Msikilizaji na mtazamaji, karibu katika Dondoo za Afya. Mimi ni Abel Saidi Lowassa. Lakini leo nikuletee kuhusiana na zao moja tu la bamia. Kumbe bamia zina faida nyingi katika miili yetu. Sasa kutaka kujua zaidi, fuatana nami Abel Saidi Lowassa. Japokuwa bamia huchukuliwa na wengi kuwa ni chakula rahisi kinachotumiwa zaidi na kundi la watu wenye uchumi wa chini na kati, ukweli ni kwamba aina hiyo ya mboga ina maajabu ya aina yake mwilini. Walaji wa bamia hunufaika kwa kupata utitiri wa vilishe vilivyomo kwenye zao hilo, ambayo hupatia mlaji faida za kiafya takriban 20. Mojawapo ya faida za ulaji wa bamia ni kuwasaidia wanawake kuepukana na changamoto za kiafya zinazojitokeza kwa baadhi yao ambao huwa na siku zisizotabirika za mizunguko yao ya kila mwezi. Wapo wanawake wanaosumbuliwa na hedhi za mara kwa mara. Ulaji wa bamia utawasaidia kuondokana na tatizo hilo. Faida nyingine ya ulaji wa bamia ni kuondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi ya mwanadamu. Ulaji wa bamia husaidia pia kukabili ugonjwa wa pumu. Pia ulaji wa bamia huongeza kinga ya mwili, na mtu akiwa na kinga ya mwili hawezi kusumbuliwa na maradhi mara kwa mara. Faida nyingine ya ulaji wa bamia ni kupata virutubisho aina ya nyuzinyuzi ambavyo husaidia katika kusaga chakula tumboni. Aidha, bamia ni protini ambazo husaidia kujenga mwili. Ulaji wa bamia husaidia pia kuimarisha afya ya nywele, kupambana na tatizo la uchovu wa mwili na pia msongo wa mawazo. Kwa wale wenye tatizo la kupata choo kigumu, ulaji wa bamia husaidia kuondokana na tatizo hilo, kwani husaidia kulainisha utumbo mkubwa, yaani large intestine. Bamia hutumika kwa kutibu vidonda vya tumbo. Inasaidia kusawazisha asidi. Fahamu kuwa bamia inaweza kukutoa katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari kwa sababu uwezo wake wa kusaidia kuyeyusha au kumeng'enya sukari. Mojawapo ya faida ambayo ni muhimu ni kusaidia kumeng'enya sukari mwilini au kuweka sawa mfumo wa sukari mwilini, na pia tatizo la kukosa choo ni tatizo la kawaida kwa wagonjwa wa kisukari. Bamia ilikuwa mara kwa mara inasaidia kurekebisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula na sukari mwilini. Angalizo kwa wagonjwa wa sukari, msiache dawa zenu na kuanza kutumia bamia kama dawa. Majimaji yanayotokana katika bamia yana uwezo wa kuondoa lehemu katika mishipa ya damu kwenye mwili. Tumia bamia mara kwa mara kama tunda mboga linalosaidia kumeng'enya sukari mwilini na kuimarisha kinga ya mwili wako. Tukiachana na kisukari, bamia huongeza na kuboresha kinga ya mwili hasa kwa watu ambao kinga yao ya mwili imeshuka kama vile watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wataalamu lishe wanasema watu wengi wamekuwa wakila bamia kwa kuidharau, ila huzuia magonjwa ya moyo kwa kusaidia mishipa ya damu kufanya kazi vizuri. Watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, bamia huwasaidia kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tumbo na huongeza kiwango cha damu mwilini. Wengi wanatumia bamia kama dawa ya kuongeza kinga ya mwili kwa kutafuna zikiwa mbichi au kuchemsha. Faida nyingine ya ulaji wa bamia ni kusaidia mwili kusafirisha damu. Ulaji wa bamia husaidia kutibu tatizo la upungufu wa damu. Bamia pia huondoa sumu mwilini, na faida nyingine ni kuimarisha mifupa pamoja na mfumo wa uonaji kwa sababu ina chanzo kizuri cha vitamini A. Bamia pia husaidia mwili kukabiliana na baadhi ya saratani. Bamia ina vitamini C ambayo inawafanya watoto wanaougua ugonjwa wa pumu kupumua vizuri wanapoitumia bamia. Nusu kikombe cha bamia iliyopikwa huwa na miligramu 13 ya vitamin C, ikiwa husaidia sana. Kwa wagonjwa wa kidonda ndugu, wakitumia bamia husaidia kuweka utumbo kuwa na hali nzuri, hivyo kupunguza uwezekano wa kuugua ugonjwa huu wa kansa, hii hasa kwenye utumbo mkubwa. Ulaji wa bamia pia husaidia mishipa midogo ya damu. Kula kwa wingi kusaidia kuimarisha mishipa hiyo midogo ya damu. Watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, bamia huwasaidia kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tumbo na huongeza kiwango cha damu mwilini. Asante kwa kusikiliza. Mimi ni Abel.
Lowassa.